Basi naomba niikaribishe kwaya ya Remnant kama ipo itufungulie kipindi hiki wa
Ewe Mungu pokea sifa shukrani. Kwa ajili yetu tumekombolewa kwa damu. Ndiwe kimbilio letu, ngao, ngome, mwamba wetu. Mungu mkuu, Bwana Roho, pokea heshima na sifa. Wewe tumaini letu, dhoruba inapovuma,
Hata tujaribiwapo,
jicho lako latuona, sikio lako kusikia. Ombi la Yesu mtini, kikombe kiniepuke.
Kazi nimeimaliza,
Roho yangu ipokee, watu wangu waokolewe.
Asante Yesu kwa kutuokoa. Asante kwa kutupa uzima. Asante kwa wokovu, kwa kumwaga damu yako. Wastahili sifa na utukufu Bwana. Uhimidiwe milele.
Mfalme wa wafalme na Bwana, Mfalme wa wafalme na Bwana.
Basi nafikiri kinachofuata ni utambulisho. Kwenye utambulisho labda ni watambulishe kila mmoja. Tuliokaa huko ni waumini nafikiri, na kwaya iliyotoka kuimba ni kwaya inayojulikana kwa jina la Remnant, na wengi wetu ambao tumekuwepo wiki nzima tunamfahamu anayetuendeshea masomo haya ni Pastor Letta. Na mimi niliyesimama kama mwenyekiti wenu wa leo naitwa Maki Warioba, ni mshiriki wa kanisa la Mwenge. Kabla sijamkaribisha mchungaji, japo inawezekana napoteza muda, kwaya imeimba ya kwamba maneno machache ambayo nimeyachukua kwamba jicho lake linafanyeje, linatuona na sikio lake linatusikia. Nafikiri hii ni kweli kwa sababu leo nilikuwa nawaza jambo fulani asubuhi sana, lakini kuna mtu mmoja amekuja kufikisha kila ambacho nilikuwa nakiwaza toka asubuhi, ambaye hakuwa katika familia yangu na sijui alijuaje. Basi ngoja niishie hapo nisipoteze muda, namkaribisha mchungaji aweze kuendelea kutuletea somo la leo. Karibu mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante sana mwenyekiti kwa utambulisho wako na kwa kile kisa kilichoishia njiani. Nilikuwa na hamu sana kujua ni nini hicho kitu kilichotokea, lakini basi Roho Mtakatifu atatujulisha kwa namna nyingine. Tumekuwa tukijifunza elimu ya Kikristo, na mara hii tulikuwa tukijielekeza katika familia na katika kaya zetu. Lengo lilikuwa ni kuona namna ya kuboresha maisha katika familia zetu, na msingi wake ni mafundisho ya Kikristo tunayoyapata katika Biblia. Ziko namna nyingi sana za kuboresha familia, kutegemeana ni kitabu gani unakitumia au falsafa gani ulionayo. Sisi tulikuwa tunaongozwa na falsafa ya Kikristo ambayo tunaamini ya kwamba ndio falsafa bora zaidi unapotaka kujenga familia bora yenye ustawi. Tulijaribu kugusa watu mbalimbali wanaopatikana katika familia. Kwa kweli, hasa unapozingatia familia zetu za Kikristo, mara nyingi unakuta kuna extended family, yani ndani ya familia moja kuna babu, kuna baba, kuna bibi, kuna mama, kuna kaka, kuna dada, wakati fulani kuna shangazi, kuna wajomba. Hizo ndio familia za Kiafrika kwa kweli, na tumshukuru Mungu kwamba hali iko hivyo. Sasa leo tutaenda kuangalia kukabili uzee mwema, kukabili maisha ya uzee katika nyumba ya Kikristo. Kama tunavyojua wote ya kwamba katika ulimwengu huu tunaishi kwa kitambo halafu tunatoweka. Ni jambo la kuhuzunisha, jambo la kuhuzunisha kwamba siku moja nilikaa ninatafakari nikajiuliza, kabla yangu alikuwepo baba na mama, na kabla ya wao walikuwepo bibi na babu, na mimi nilibahatika kuona bibi aliyemzaa bibi, sasa sijui unamhitaji nyanya. Hao walifika wakati waliondoka wakawaacha watoto. Siku nilipofiwa na baba yangu nilifikiria sana, nikasema haya yatakuwa maisha gani ya kuishi bila baba? Wakati wote maisha yote yalikuwa yana thamani kwa sababu baba yupo. Kuna namna ya kujisikia uko salama zaidi unapomwona baba yupo, mama yupo.
Lakini ulifika wakati wale watu waliokuwa wapenzi sana wale hawapo. Ilikuwa jambo la maswali mengi sana. Haya yatakuwa maisha gani? Ndipo nikaja kugundua kwamba hata mimi mwenyewe kuna siku nitawaacha hao watoto pamoja na mama yao, na wao pia vile vile. Kwa hiyo maisha ya mwanadamu ni mzunguko, na kwa hiyo upende usipende utafikia maisha ya uzee. Lakini jambo moja limenishangaza sana, jinsi watu walioandikwa kwenye Biblia walivyofikia uzee wao. Hivi karibuni niliona mtu mmoja amechapisha kwenye mtandao wa kijamii, ameweka picha kama 4-5 hivi za mzee mmoja ambaye yuko huko Kilimanjaro, ana miaka kama 61 hivi, ambaye anatafuta ndugu zake. Sema yeye ni mtu wa huko Masasi ambako na mimi natokea. Basi nikawa very much interested kufuatilia, na of course nilichukua hiyo nikaenda nikapost kwenye magrupu ya watu wa huko kusini. Anasema anatafuta ndugu zake, aliondoka miaka mingi akiwa kijana mdogo sana. Nasema ana miaka 61. Akawa anataja dada zake wachache na kijiji anakielezea. Kwa hiyo watu akatokea watu wengi tu akasema hicho kijiji tunakifahamu. Mwingine anasema hao anaita dada zake ni wazee sana, ni mabibi washakufa. Unaona? Na mwisho kuna baadhi wakawa wanasema huyu mzee yaani ujana wote kautumia huko, sasa amekwisha, hana chochote, anataka tumsaidie, anataka akawatie ziki watu huko. Akafie huko huko alikomalizia ujana. Of course kuna watu wana majibu bwana hapa duniani. Hii nikahisi kwamba haya yanatufundisha kitu, yanatufundisha kitu haya. Uzee wako umeupangaje? Utafia wapi wewe? Kuna watu ambao wamepanga hata kaburi lake litakuwa mahali gani na atazikwa wapi, nyumbani au hapa Dar es Salaam kwenye makaburi ya public. Kuna ambao wamechagua hata na wimbo utakaoimbwa siku hiyo. Kuna watu wako makini sana. Mmoja aliniuliza, "Pastor, wimbo wako unaopenda unaotaka tuimbe siku ya msiba wako ni upi?" Nikasema, "Bwana usiniletee uchuro tafadhali bwana. Imbeni wote utakaowajia akilini wenu." Lakini haina ubaya wowote kupanga juu ya maisha ya uzee, kwa sababu usipoyapangilia yatakuja vibaya, kama huyu mzee aliyekuwa anatafuta nyumbani kwao. Sasa kwenye Biblia nikaona nikawa very much interested na watu hao. Ibrahimu, Mwanzo 25 fungu la 8. Mwanzo 25 fungu la 8, pastor unaweza kusomea pale tuone Ibrahimu alipofikia uzee, maandiko yanazungumza nini juu yake. Ni vizuri sana kama na wewe utakapofikia katika uzee, watu watakuwa wanazungumza hivyo. Ibrahimu.
Mwanzo 25 mstari wa 8, Biblia inasema Ibrahimu akafariki, naye akafa katika uzee mwema, mzee sana, ameshiba siku, akakusanyika kwa watu wake.
Ibrahimu alikuwa amefikia uzee namna gani? Uzee mwema. Hiyo habari ni njema sana. Hiyo ni habari sema. Hebu tuone Waamuzi 8:32. Waamuzi 8:32.
Waamuzi 8:32, Biblia inasema basi Gideon mwana wa Yoashi akafa mwenye umri wa uzee mwema, akazikwa katika kaburi ya Yoash baba yake katika Ofra ya Waabiezeri.
Mambo ya Nyakati ya Kwanza 29:28 itakuwa fungu letu la mwisho. Yako mengi sana lakini hayo machache yanatusaidia kuona kitu fulani.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29
28.
28, Biblia inasema akafa mwenye umri mwema, ameshiba siku na mali na heshima, naye Sulemani mwanawe akamiliki badala yake.
Kuna uzee mwema na ambao umeshiba siku. Mtu mmoja anasema siku ulizoishi duniani sio swala la msingi sana, lakini swala la msingi ni ulichokifanya katika hizo siku ulizoishi.
Ni ukweli si ukweli? Uliishi miaka mingi michache, basi katika hiyo michache uliacha alama gani duniani? Inapendeza sana unapofikia uzee mwema ambapo unaona na wajukuu zako na watukuu. Kwa kweli katika mazingira mengi uzee ni wakati wa kumshukuru Mungu, ni wakati wa kubariki watu. Kwa sababu kitu kimoja ambacho ni dhahiri sana katika uzee ni kwamba nguvu zinakuwa zimepungua, lakini hekima imeongezeka na ushauri mwema. Hawa wanaosikia walikufa katika uzee mwema, maana yake nyingine ni hiyo hiyo, walikufa wakati watu wanawahitaji sana, wakati hawajawa kero sana. Wako wazee ambao wanakuwa kero zaidi wanapokuwa watu wazima, na nasikia karibu wazee wote wanapofikia sio wazee wote, watu wote wanapofikia uzee wanakuwa wasumbufu. Hivi ni kweli? Wanakuwa wasumbufu sana. Na unaenda hapa nasema hawa hawanitaki chakula mpaka saa hizi hawajanipa, hawa watakuwa wananichukia, basi mimi naenda. Ukikiwaisha hiki chakula mbona kimewahi sana? Ile mmeshawahi kuona hiyo? Yaani wazee ni watata, haijulikani wafanye nini, yaani lazima ata complain. Sasa mimi nilipokuwa naongea na mtu mmoja, kwani wazee wakasema na wewe utakuwa hivyo hivyo. Yaani unapokuwa uzee ni kama akili ya mtoto, tena hata mtoto nafuu kabisa. Lakini mbona Biblia inatuambia kuna hawa wazee walikuwa na uzee mwema kweli, nao walikuwa wasumbufu kweli, walikuwa watata. Mimi naamini kama wewe umekufa katika Ukristo mzuri, basi hata uzee wako unakuwa ule wenye baraka kabisa. Ni wa kutoa mashauri, wa kubariki watoto na hivi na hivi na hivi. Baadhi ya wazee wengine wamesumbua sana watoto wao, na hasa wa kike. Yaani wamekuwa wakiingilia sana masuala ya watoto wao waliooa. Yaani inakuwa kana kwamba kule kukukaribisha nyumbani wamekosea. Unajua ni jambo zuri sana ikiwa hawa wazee katika uzee wao utawatoa kule kijijini alafu walete mahali unapoishi, na hasa kama una nafasi. Ale vizuri, anaangaliwa na madaktari, hospitali iko jirani, matibabu yake yanapatikana hapa na pale. Yaani ni mbaraka. Na unaposikia kwamba waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi, ni mambo kama hayo. Lakini sasa kuna wazee wengine wanakuwa hawabebeki. Yaani hivyo amekuja nyumbani kwako, anakaa jikoni, yeye ndo anayeamua. Huyu mkeo bwana anatumia vyakula vibaya sana, sukari anaweka nyingi sana, sijui nini, tena yeye ndo anayeamua. Leo pikeni nyama leo. Anaenda kwenye friji anachukua nyama, nyama zimewekwa kwa ajili ya siku ya Sabato, yeye kashapika. Na ni mama mkwe, unafanyaje? Anaingilia mambo ya watoto wake, yani. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo, kipi bora, kukaa na huyo mama au mama aende kijijini, utakuwa unamtumia hela huyo mama wa hivyo? Jamani, unajua tuwe wa kweli, yani na kule kijijini ndo kabisa kidogo amepiga simu, hela zimeisha nini na nini. Kwa hiyo hata wewe unachanganyikiwa, nimpeleke kijijini? Hapana, abaki. Jamani, sasa mama unaweza ukamkalisha kweli na baba ukamwambia, baba, samahani, naomba hapa usiingilie mambo ya nyumba yangu, huyu ni mke wangu hivi na hivi. Kwa watu wengine wajasiri wanaweza, tena wanaongea vizuri kabisa bila kukwaza yule mzee. Kama unaweza fanya hivyo kuliko kuvumilia, kwa sababu kuvumilia manake ni nyingine, mtafika mahali mnamwomba Mungu kisirisiri kwamba Mungu mchukue huyo mtu. Unajua kuna maombi anaomba kabisa ambayo inabaki siri yako, tusema hii sitaki mtu ajue, ila Mungu kweli siku ukimuondoa nitakushukuru sana. Unataka uombewe hivyo na wanao. Sasa kama hutaki uombewe hivyo, sasa utulie jamani, utulie. Hapo ni nyumbani kwa watu. Wewe cha kuangalia ni kama umekula, umeshiba, hakuna mbu nini na nini, basi hayo mengine achana nayo. Unajua uzee, wanasema uzee mwema hauji hivi hivi, kuna maandalizi yake. Moja ya maandalizi ya uzee ni kwamba kwanza ujitambue kwamba mimi sasa hivi nishaanza kuwa mzee, maanza kusahau majina ya watu. Mtoto wako mwenyewe anasema, hivi huyu aliyeingia hapa sasa hivi ni nani? Anasema Si mkweo huyo? Ah, okay. Sasa baadaye tena unauliza, hiyo si dalili hiyo? Ah, hiyo ni dalili hiyo kwamba ai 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 ishafika huko eh. Unaona mzee Mwinyi siku hiyo akiwa kule Chato mpaka anauliza hivi hapa wapi hapa? Watu wakajua ai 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 mzee Mwinyi naye keshafika siku mbaya eh. Kuna dalili hata wewe mwenyewe unaona mifereji huwezi ukaruka hivi na hivi eh. Wakati mwingine mkojo tu unataka uwahi, hey, ushaanza kutoka wenyewe hey, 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 hey. Sasa vile vitu ukishaviona unaanza kupunguza spidi. Spidi ya kula. Kula na uzee haviendani kabisa. Ukitaka uishi maisha marefu uwe na discipline kwenye kula. Wako watu wengi walioishi maisha marefu sana, ukiulizia kwamba mimi nakula mlo mmoja tu, sana sana miwili. Ina uhusiano mkubwa sana. Lakini wewe unakula mpaka kabisa unakuwa na kitambi hicho, kitambi hicho agana nacho hicho. Unapoingia kwenye uzee sio fahari hata kidogo. Mambo ya kula unakuwa mwangalifu. Nguvu, vitu vinavyohitaji kutumia nguvu. Zamani ulikuwa unajulikana wewe ni jabali, wewe huwezekani, unajilazimisha na bado unatumia nguvu. Unaweza ukatumia nguvu ukadondoka, ukavunjika mfupa, na mifupa sasa uzeeni inasumbua sana kuunga. Yaani sio vibaya ukiambia jamani hilo kitu nisaidie, siwezi kufanya. Una reserve. Wanasema uzee ni wakati ambao unahakikisha kwamba hiyo gari yako umeipaki mahali penye mteremko. Unajua faida ya mteremko wa gari? Kama ikikataa kuwaka inasukumwa. Haleluya! Yaani wewe unakaa mtu kimachale machale kwamba pale kwenye ile daladala unagombania ile, hapana, pale siendi, bora tu nichelewe kufika nyumbani. Umepaki mahali ambapo pana mteremko. Na afya vile vile unaichunga. Moja ya vitu ambavyo vinashauriwa sana katika umri wa uzee ni swala la matibabu. Jitahidi uwe karibu na matibabu, lakini kuwa karibu na hospitali hiyo haimaanishi utatibiwa tu bila hela. Jitahidi kuwa na bima ya uzeeni. Katika vitu ambavyo tungejitahidi sana kuwasaidia wazee, na hiyo hata katika kanisa, mkuu wa huduma, mkuu wa wizara hii nini, idara ya Kaya na Familia, tuwe na orodha ya watu ambao wanahitaji kusaidiwa. Na sasa hivi wazee wengi msaada mkubwa ni kuwakatia tu bima. Ukiweza kumkatia bima ya afya akawa anaenda kutibiwa, kwa sababu tripu za wazee kwenda hospitalini ni nyingi kuliko watu wa umri mwingine wote ule, wanaenda sana. Sasa kama kila anapoenda anatumia hela, si atafilisika? Sasa umeweka mazingira gani ya kusaidia kuwa na bima wakati wa uzee? Na kama ni watoto, fanyeni kitu kama hicho, wala sio jambo la hasara. Na mara nyingi waajiri wengi sana wakikupa wewe bima, wanakupa option pia na baba yako au mama yako, waingize wale, kwa sababu tunapoelekea kwenye uzee sasa mambo yanabadilika. Wewe mtoto ndiye unayetegemewa tena, wewe ndiye wa kuwabeba hawa wazee. Na katika uzee sio wakati wa kuongeza majukumu. Kwa bahati mbaya sana wanaume wako tofauti sana na wanawake. Akiwa mzee kabisa wa miaka 60 unashangaa ameoa binti wa miaka 20. Unaona? Binti wa miaka 15. Samani kama mpo hapa mliofanya hivyo. Hata Daudi naye alikuwa mkora sana, alienda akachukua mabinti, alikuwa naumwa, akaambia nileteni mabinti hapa si na nini. Daudi naye alikuwa hajatulia kwa kweli, kwa upande mwingine. Wazee unashangaa nyie mnajiamini nini? Na huyo binti wa miaka 20 unashangaa anamzalisha. Anamzalisha kabisa watoto. Lakini swali ni hili, hao watoto unaowazalisha saa hii, hao sio unataka kuwapa mzigo watoto wako ndio watakuwa wanasomesha? Kwa sababu wewe utakuwa umeondoka na watoto bado shule hawajamaliza. Kwa nini unawatia mtabu watoto? Lakini tena watoto nao wanatakiwa waangalifu sana. Watoto wengine Wameingilia sana uhuru wa wazazi wao. Nasema baba, kwa hapa ulipofikia sisi tunaona usioe kabisa. Usioe, usioe. Unaoa nini? Wa nini? Unaoa wa nini? Unauliza swali hilo kwa babako, una heshima kweli wewe? Wa nini? Unataka kweli akujibu? Haya sio maswali ya kuuliza haya. Na wengine wanaenda mbali sana. Huyu anayejipendekeza pendekeza kwako, huyu baba huyu ana lolote, anatafuta mali tu za kurithi huyu. Yuko mzee mmoja alijibiwa hivyo na watoto wake. Yule mzee baada ya majibu hayo, tena mmoja siku hiyo anasema yule mama yenu mdogo leo alikuja kunitembelea, bahati mbaya mlikuwa mmetoka. Wanasema wala sio bahati mbaya, ni bahati nzuri kwake, kwa sababu angetukuta tungemkata makofi. Anasema shakuambia baba hamna kuoa hapa. Hao wote waizi tu hao. Yule mzee kuanzia siku hiyo akawa na mawazo sana, mara na stress zimezidi kabisa kabisa. Unajua mpaka alikufa, haikuchukua muda baada ya kuambiwa hivyo na watoto wake. Swali ni hili, hivi unasemaje kwamba baba ni vizuri abaki hivyo hivyo bila kuoa au aoe? Yeye atakachoamua. Kumlazimisha pia napo haifai, kwamba lazima uoe. Kumkatalia kwamba sio pia haifai. Lakini all in all, unahitaji mtu wa karibu wakati wa uzee wako atakaye kuangalia na mambo mengine na mambo mengine. Na kuna jambo ambalo pia tunashauriwa ya kwamba katika umri huu wakati bado una nguvu, ni vizuri ufanye maamuzi. Maamuzi ni kwamba wewe baada ya kustaafu au baada ya kuacha shughuli zako za mihangaiko, uzee wako utautumia wapi? Kijijini, unarudi kijijini au hapa hapa mjini ulikokaa kama miaka 40 hivi? Kama kuna kosa ni la kwenda kumalizia uzee wako kijijini ambako watu wa rika lako karibu wote walikusha kufa. Kwa hiyo unaenda kule wewe kama mgeni, na hayo maisha utakayoyaishi pale yatakuwa ya upweke kweli kweli kuliko unavyofikiria. Naenda kumalizia uzee wangu nyumbani. Una nyumbani wewe? Nyumbani kwako ni hapo ambako wanakufahamu fahamu hapo, ambapo hata kama kutakuwa na sherehe unaweza kuwakimbilia, jamani naomba mchango, wakakukimbilia kidogo. Hapo ndipo panafaa sana kufanya nini? Kustaafia. Lakini ni mawazo yako, bado unaweza kuamua kwamba mimi nitaenda kustafia nyumbani. Kuna mzee mmoja alikuwa naongea naye, nikamuuliza, mzee umestaafu sasa ni wapi? Anasema mimi tunaenda Tarime nyumbani kwetu pasa, kuna hali ya hewa nzuri sana, mvua za kutosha nini na nini. Nikamwambia lakini sasa kule kijijini utakuwa unaongea na nani kule? Kwanza watu wa kule vitu vingi unavyovifahamu wewe na wao ni tofauti. Yaani kuna topic mtakuwa hamumatch kabisa, watakuona kama unajivuna hivi, na wewe ukiwapa nafasi waongee unaona kama mbona vitu vyenyewe hata havina mantiki hivi. Mke wake akanambia, pasta, mwambie huyo mume wangu, nimemwambia mimi hapa kwa hataki kunielewa. Lakini wameenda kijijini, kumbe inaonekana mama alikuwa hajaridhika kwenda kijijini. Kwa hiyo ni vizuri sana kufanya maamuzi. Na ikiwa unaamua kwamba uzee wako umalizie hapa hapa mjini, kwenye kiwanja chako, bahati nzuri labda una kiwanja, Mungu ashukuriwe. Na ili nisimalize bila kulisema, jamani, kwa kuwa siku hizi viwanja vinapatikana, na juzi hapa pasta ametoka kusema kuna viwanja vinapatikana pale vya 500,000. Simlisikia? Hata mimi nimebuku. Ni vizuri uwe na mahali pako katika uzee, mahali unapoweza kufuga kuku, unapoweza kufuga vitu fulani fulani na kabustani fulani. Kama kuna jambo linaloleta stress sana, ni wewe umemaliza kufanya kazi. Sijui kama nitakuwa naingilia uhuru wa watu wengine, lakini let me say, unastaafu halafu unaishi katikati ya mji kabisa, pale pale ambapo kila asubuhi ulikuwa unaondoka unapanda gari unaenda kazini. This time huendi kazini, watu wanakuona toka asubuhi huko hapo hapo tu mpaka jioni. Unaenda kwenye soko lile lile ambalo ulikuwa unaenda wakati unafanya kazi. Wakati ule ulikuwa hujui kwamba Bei ziko juu sana. Sasa hivi ndio unajua kwamba hizi mbona ziko juu sana? Sio ziko juu, wewe mapato yako yameenda chini. Sasa utaumia sana utakapoona wenzako bado wanaendelea na maisha yale yale na wengine wameenda juu zaidi na ya kwako yanashuka. Vipi kama ungekuwa Bagamoyo au uko ndani ndani huko kwenye kile ploti chako, unakula zako muhogo kwa chai, hakuna anayekuona, maisha yanasonga, sio? Na unajiona wewe tena kule unaonekana wewe ndio mwenye uwezo kuliko majirani zako wote. Ile inaleta unafuu sana kwenye uzee wako, ujue. Inaleta unafuu mkubwa sana. Kwa hiyo ni mawazo yanatolewa hayo, lakini pia kuna idea nyingine. Katika hiyo ploti ambayo umeamua ndio unaenda kuzeekea, je, ungependa makaburi yawe pale kwenye hiyo uwanja wako na sio kwenye makaburi ya public? Hiyo ina advantage yake, lakini ina disadvantage vile vile, kwa sababu watoto wako baadaye wanaweza kuhitaji kuuza huo uwanja, na uwanja wenye makaburi tena inakuwaje? Dokta, unataka kusaidia hapo? Baadaye nitakukaribisha na maswali mawili matatu ambayo utayajibu. Kwa hiyo ni jambo zuri sana hilo la kuanza kulifikiria. Unajua mambo ya kufa bwana yapo tu. Kwa hiyo kuyafikiria sio jambo baya hata kidogo. Na jambo jingine ambalo limekuwa kero kwa watu wengine, hasa kwa watoto, ni pale unapoacha maagizo kwamba nikifa lazima mkanizike nyumbani, Tarime kijijini, na wewe huna uwezo wowote. Kwa hiyo watu wanasema jamani, marehemu anazikwa wapi? Anasema huyu anasafirisha. Anasafirisha. Okay. Gari shingapi? Gari ni milioni 3. Nazo tuzitoe wapi? Tunasubira subira hizo zinazochangwa na watu hapo. Sasa hujawapa option hao watoto wako, ni kama umewatesa kwa kweli. Umesema lazima tupu, na unajua kauli ya marehemu inaheshimiwa eti, lakini marehemu mwenyewe aliyotoa kauli hana hela, yeye anaamurisha tumkazike Tarime. Kwa hiyo maiti inakaa mochwari wiki mzima, wiki ya tatu. Jamani, hayo sio mateso kweli kwa wanao? Kwa hiyo vitu kama hivyo ni vizuri uviamue ukiwa unawafikiria watoto wako na watu wengine watakaobaki, maisha haya sio magumu. Jambo jingine, wakati wa uzee ni wakati wa kukaa pamoja nyinyi wote wawili, na kwa sababu baba na mama kama mlizingatia ule ushauri, kwa ujumla mtazeeka wakati mmoja. Hata kama mna tofauti ya miaka 20, mtazeeka wakati mmoja. Na kwa hiyo inashauriwa kwamba mkae pamoja. Lakini sasa mara nyingi imeonekana wakina mama wao mara nyingi hupata ofa ya kwenda mjini kwa watoto zao. Pata ofa, mama njoo mara moja. Basi anaenda pale anakaa zake mwezi mmoja miwili, ikikaribia kuisha mwingine tena wa Dodoma anamuita njoo na huku. Nilikuwa na mzee mmoja aliniita, mzima sana, umri wa babangu, akasema nataka nikuulize swali, lakini hili sikustahili kuuliza maana wewe bado ni mtoto kwangu, lakini linaniumiza sana. Mke wangu amesafiri ameenda Dar es Salaam kwa watoto. Sasa nikampa muda wa miezi 3. Hata hivyo nilijitahidi sana pasta, kwa sababu hapa kuna mifugo, kuna nini na nini, nikajua na mengine hawezi kuniambia, lakini kwa kweli alijitahidi na yeye alitoa miezi 3. Hiyo miezi 3 ilipoisha, napigiwa simu anasema, baba, mama tunaomba aende Dodoma kwa dada yetu nini na nini. Akakae tena miezi 3. Akaniuliza tu swali moja, hiki watoto wanachonifanyia pasta ni halali? Eti jamani, msaidie ni kujibu. Dr. Kila, karibu. Yaani mama asiende kuangalia mtoto wake wa Dodoma kwa nini? Unakuja kujibu au ende mpeni microphone. Kwa sababu siku nyingi
Nagawa maiki, Pastor.
Okay.
Nagawa maiki kwa anayetaka kujibu.
Okay. Haya, kuna mtu amejitolea pale.
Asante. Kwanza niseme kwamba sio haki hata kidogo, sababu kama mnapenda mzazi na nini mwite mzazi, kwa nini msiwaite wote wawili?
Kweli.
Si ni wazazi wenu mnawapenda. Kwa hiyo hamtendi haki kusema kijijini alafu baba anabaki kule kijijini
Anaangalia mifugo.
anaangalia mifugo. Na kama mnataka kutenda haki yote, ni bora basi muwaite wote wawili waje. Wakija wanakuja pamoja, wakirudi wanarudi wote pamoja.
Complain kama hizo zisingekuwepo. Unajua yule mzee nilimhurumia sana. Mzee kama yule kuja kuniuliza hilo swali, si amevumilia sana. Yaani mawazo, amekuwa na mawazo, mawazo, mawazo mpaka akasema da, sasa mimi nitamwambia nani? Na wanao wenyewe ukiwaambia, yaani unahisi tu kwamba hawa watoto wadogo hawa watanielewa vibaya mimi. Wataona labda kama nina wivu au sijui nini na nini. Lakini hii kitu kweli hata wao wangefanyiwa wangeona sawa. Kwa hiyo msiwabague wale wazee wale, na hata katika kuwapa matumizi pia malalamiko yametolewa kwamba mama anapewa hela nyingi kuliko baba. Baba anajiuliza kama ada za shule alikuwa anatoa yeye, huyu mtoto amegeukaje? Mahari nimetoa mimi, lakini leo ukiona amenipa 10,000 basi mama yake atakuwa amempa 200,000 kabisa. Hii ubaguzi unao unatokana na nini? Hii kiila sasa anaweza kujibu au mwingine yoyote, au haifanyiki hivyo? Yeah. Kwa hiyo unajua wakati fulani tumewapoteza wazee wetu wa kiume mapema kutokana na mawazo. Wanawaza sana mambo kama hayo. Sasa unamuuliza nani? Inakuwa ngumu sana, inakuwa ngumu sana. Kwa hiyo pale kadri inapowezekana tusiwagombanishe hawa wazee hawa. Katika uzee wao tujaribu kuwaweke pamoja, na ikiwa wanagombana katika umri wa uzee, basi nadhani mtoto wa kwanza wa kiume anaweza akawaketisha na kuwasuluhisha. Au ninyi mnaonaje? Hawa wazee kama wanagombana, wanapigana, na wewe kijana mkubwa umesikia, unasema mimi hao wazazi wangu bwana sina la kufanya. Iko sawa hiyo? Pasa, hebu tusaidie hiyo. Hawa wazee, mtoto kweli unaweza kuambia baba, naomba mketi hapa, nina jambo nataka niwakanye, au unasemaje? Karibu.
Sasa hilo labda angejibu mwingine.
Ningejibu mwingine. Ya, maswali ya leo magumu. Mzee pale, labda mzee utusaidie wewe. Yaani wazee, mzee anakuwa mkorofi. Mmoja aliniuliza swali kama hilo hilo, akaniambia mama yangu hapo kijijini, in fact siku za hivi karibuni nilisikia binti moja anasimulia, anasema sio msabato, anasema pale kijijini mamangu amekuwa mlevi sana, analala kwa kilabuni huko, anasema kuna mara nyingi sana analetwa, yani hana nguo kabisa. Anasema mbaya zaidi, kuna mmoja aliletwa amebakwa vibaya sana. Anasema siku nzima yuko ndani tu, nimeingia hapo ndani panatoa harufu vibaya sana. Nikimuuliza mama anasema hapana, naumwa tu, naumwa. Lakini huko mitaani anaambia we, mama yako kafanywa vibaya. Sasa mama kama huyo mama hapo kabisa, mzazi huyo, utamfanyaje huyo?
Unajua Pastor, uzee unakuja katika miundo tofauti. Kuna uzee unakuja katika muundo wa ugonjwa, ugonjwa wa akili. Sasa Kama unamuona ana tatizo hilo la ugonjwa wa akili, utambue, halafu utafute namna ya kumsaidia kwanza tiba ya ugonjwa wa akili ili arudi katika hali ya kawaida.
Okay.
Vinginevyo unaweza kuishia kulaaniwa. Mimi ndivyo ninavyoona.
Okay. Kwa hiyo unachosema ni kwamba usipokuwa mwangalifu unaweza ukalaaniwa wakati ulikuwa na nia njema kabisa.
Sababu si ni mgonjwa wa akili.
Okay.
Kuna upo ugonjwa wa akili kwa wazee.
Mtoto mmoja alikerwa sana na tabia ya baba yake. Baba yake alikuwa mlevi, kozi na mama pia alikuwa mlevi. Sasa walikuwa wakilewa wanapigana, wanazunguka nyumba wanapigana, yani hivyo kama watoto wadogo kabisa kabisa. Na watoto majirani wanakuja wanaangalia hiyo sinema ya bure hiyo. No. Sasa huyu mtoto yeye alisoma na elimu yake level. Siku moja akawa amekaa na baba yake akamwambia, baba, mimi na jambo nataka nikuulize. Na hiyo siku alimtime alikuwa hajanywa. Unataka kuniuliza nini? Akasema hivi, kwa nini wewe kila wakati unagombana na mama? Na wakati fulani unampiga na hivi? Kwa nini lakini? Unajua hili jambo sisi watoto haitufurahishi, wenzangu tu hawana ujasiri, lakini mimi nimeona leo Mungu amenipa ujasiri nikuulize. Wewe unafanya hivyo lakini kwa mama yetu? Akatulia kidogo yule baba akasema okay. Kwa hiyo upo tayari nikueleze makosa mama yako? Niambie tu kama upo tayari kuyasikia makosa mama yako, nikueleze kwa nini wewe unampiga. Yule kijana akaanza kusikia harufu harufu ya laana pale. Asema hey, hayo makosa ya mama ni nini? Hivi nitakuwa na uwezo wa kuyabeba kweli baada ya kusimuliwa? Mpaka baba ananiuliza una kifua? Akasema baba, samahani, naomba tuishie hapo. Alikuwa na busara yule kijana Mzee Kia. Unapoambiwa kwamba uko tayari nikuelezee makosa mama yako, wewe unaona mimi na makosa nikueleze, ambao ulikuwa sijawahi kumwambia mtu yoyote. Unaweza kumwambia ndio baba, endelea, mimi niko tayari nakusikiliza. Kwa hiyo pale ndipo anapozungumzia huyu mzee kwamba
Unajua inategemea. Kukaa na wazee kunahitaji busara na hekima. Vinginevyo kuwachukulia katika mazingira ya kawaida, kweli unaweza kujikuta umepotea. Mimi ndivyo ninavyoona. Halafu na hii tabia ya wanawake kwenda kwa watoto wao wa kike au wa kiume kuliko mzee wa kiume, nafikiri hii inaendana na mazingira ya uhalisia kwamba mama akienda kwa mtoto wake wa kiume kule au mtoto wake wa kike, yeye anapokelewa vizuri zaidi kuliko wa kiume, kwa sababu anakuwa useful bado. Maana hata akifika anaweza kucheza na vijukuu, anaweza kubeba mambo madogo madogo atamsaidia mkwe wake. Kwa hiyo mkwe anampenda, maana anamsaidia kazi, lakini wa kiume hana msaada wowote. Kwa hiyo kwa sababu sasa yule anaingia jikoni, mimi nikienda kwa zangu kwa mwanangu wa kiume siingii jikoni,
Anaangalia TV tu. Huna msaada huo.
yule anaingia jikoni. Unaona? Yule anaweza kuachiwa watoto, anaweza hata kuwaosha. Mimi hiyo siwezi.
Kwa hiyo kaa nyumbani na mifugo.
Kwa hiyo unakuta kwa kweli yule anakuwa na msaada, mwanamke anakuwa na msaada mkubwa kuliko mwanaume.
Okay. Kwa hiyo tuiache hivyo hivyo.
Ila sasa utafanyaje sasa? Hadi kuacha hivyo sasa, mgogoro unaotokea ambao wengine wamekuwa wakifanya, maana Wakishazeeka wote mama na baba, inategemea nani kidogo ana nguvu na hana ugonjwa. Lakini ugonjwa unaweza kuwa kwa mama naye ataonekana ni useless.
Yeah.
Au ugonjwa huu wa uzee ukaja kwa baba, baba akaonekana ni useless. Sasa hapo ndio yanahitajika busara na hekima. Wengine wakiona wamezeeka wanawatafutia mfanyakazi wa kusaidia kwa na neutralize na kubalance mambo. Lakini kuendelea wanaona sawa, unaingilia sijui kutatua ugomvi nini na nini, nafikia mahala watakuchukia.
Okay. Sasa unajua utamaduni wa wazungu wenzetu huko, wazee wakishazeeka, unajua wanafanya nini? Wanapelekwa kwenye kituo cha wazee. Na hilo zoezi limewafyeka wazee wengi sana kule Italy na kwingineko waliokufa wazee. Hii corona iliingilia kwenye hivyo vituo, kwa hiyo ikafagia kila kitu. Na nilikuwa na lecturer mmoja Muhindi, yeye amechukua uraia wa Marekani na alikuwa amekuja tu kwa mkataba, na akawa anasema akirudi Marekani hatafundisha tena, shanunua nyumba yake, anatuonyesha nyumba nzuri na nini, atakaa hapo na mke wake. Sasa tukamuuliza swali, desturi ya watu wa Marekani wakishakuwa wazee wanapelekwa kwenye nyumba za kulelea wazee. Je, na wewe hilo jambo litakutokea? Unajua alichukua muda kulijibu hilo swali, aliangalia juu, tukaona machozi anamlengalenga. Akasema ndivyo itakavyokuwa. Na ametoka kutufundisha kabisa kwamba psychologically wazee wanapokuwa mahali pamoja wanazeeka haraka zaidi, kwa sababu wanajiona wote kama wako written off. Nikamwambia sasa nyinyi mmefikiaje hapo? Akasema hata nyinyi huko kwenu inakuja, kwa sababu ni social settings. Ukifika mahali ambapo baba anafanya kazi, mama anafanya kazi na mna watoto na wasichana wa kazi hawapatikani kirahisi, hiyo hali inakuja huko kwetu. Kwa hiyo mnaopti kuwachukua watoto na kuwapeleka kwenye vituo vya kulelea watoto, mna dampo hapo, jioni mnawapitia. Kwa hiyo kunakuwa uhusiano kati ya watoto na wazazi unakuwa haupo karibu, ile attachment na wazazi inakuwa sio nzuri. Wewe umeshaona watoto wa kizungu wanawekwa kwenye toroli wanasukumwa hivi, yani sio mgongoni kama sisi. Sasa wanasema by nature wale watoto nao wakifikia utu uzima wanasema ni zamu yenu sasa nyewe wazee. Sisi ndio mlikuwa mna.
Of course wale mimi nimekaa Uingereza. Wazee wengi sana wanakufa wakati wa baridi. Na ni kutokana na matunzo ya namna hiyo. Of course wanawaacha na watu wa kuwalea pale.
Sawa, wanalipwa na serikali.
Watumizi na mapsychologist au masociologist wale ambao wamesomea mambo ya sociology, tabia ya wazee na namna wakisha gundua huyu ni mgonjwa kidogo wanamsaidia, alafu na lugha ya kuongea naye wanafundishwa, hicho kinachofanyika.
Okay.
Sasa hapa kwetu hiyo itakuwa ngumu bado. Kwanza sisi hatujawa na utaratibu wa serikali kutunza wazee. Wenzetu wana huo utaratibu kwamba ukishazeeka umestaafu, inafikia mahali wanakulipa, wanaita social money.
Sasa nilichokuwa nasema mimi ni hiki, inawezekana isiye kwa utaratibu huo, lakini hapa hapa kumetokea idea kwamba hao wazee tuwampelekee msichana wa kazi, si ndio mwanzo wenyewe huo? Mwanzo wake unaanza hivi hivi kwamba baba na mama, tunawaleteni msichana wa kazi. Ah, msichana wa kazi, sababu sisi hatuna muda ukana nyie. Sababu ni ile ile, namna ya kunani itatofautiana. Sasa msichana wa kazi unajua vipi kama atawatriti vizuri? Kwamba sasa jamani, kijana wa kazi ameenda uani, anasema bwana njoo nitawaze. Unajuaje kama atamtawaza vizuri? Unajua sisi wa Afrika tunapata mibaraka sana kwa sababu tunakaa na hawa wazee. Haleluya. Mmoja alisimulia jinsi mama amefikisha nafikiri miaka 100 na kitu hivi. Yaani jinsi namna ya kumtreat inakuwa ngumu sana. Inakuwa ngumu sana. Anaweza akajisaidia hapo, asiite jamani nimejisaidia, akachukua mashuka hapo anaanza kujifuta hapo na nini, anachafua mashuka kabisa kabisa. Msichana wa kazi anaweza kitu kama hicho. Kwa hiyo Ninapohitimisha niseme hivi, usilipize kisasi kwa wazazi. Naweza kama alikutreat vibaya zamani huko, usilipize kisasi. Kuna mzazi mwingine alikutupa kabisa kukusomesha nini nini, ugomvi mkali sana. Nenda unakotaka. Lakini sasa hivi unaambiwa mzee yule hana kitu, wewe nenda mchukue, muhudumie kana kwamba kufanyia kitu kibaya. Na unajua kuna dhana fulani tulikuwa nayo ambayo haina imeprove wrong, kwamba unapokuwa na watoto wa kiume basi una uhakika na mtu wa kukutunza uzeeni. Imekwenda kuwa tofauti sana. Wanaonekana kujali sana baba hata mama ni watoto wa kike. Mtoto wa kike akiambia baba na mama anaumwa, hasa babake, akesho tu yuko stendi ameshafika na anamhudumia. Na nimeona hata juzi nimeenda mahali fulani, mzee alikuwa ameanguka, amevunjika mguu, nikakuta anaangaliwa na binti yake mkubwa. Na pastor niliyekuwa naye akaniambia, bwana, huyu binti yuko close sana na babake, yani wanaelewana. Sasa nikasema hivi, itakapotokea baba labda anahitaji huduma za ndani zaidi, hao watoto wa kike wanaweza akafanya hayo yote. Nikwambia, wakati babangu alipokuwa anaumwa sana sana, alikuwa anakaa kwa kaka yetu mkubwa, na kuna binti yake wa kwanza ndiye aliyekuwa, nisaidieni, ndiye aliyekuwa anaenda anamuogesha wakati amejisaidia, anafua nguo zake. Yule binti mpaka leo nimemheshimu sana. Nimegusa kitu fulani. Huyo binti. Yeah. Kwa hiyo mabinti, yani usijione kama umekula hasara kwa sababu umezaa watoto wa kike. Wewe Mungu anaweza kukutendea maajabu kupitia huyo mtoto wa kike mpaka ushangae. Swala la msingi ni kuwajali wote, na unapokuwa uzeeni usibague, usijiwekee masharti. Mimi nataka niende kwa mtoto wangu wa kiume. Kama mtoto wa kike ndiye amesema baba uje ukae hapa, we nenda. Amani, kuna swali mwenyekiti?
Wanaume.
Kwa nini?
Kwa sababu watoto kiume hata nyumbani wanatoa mali wanapeleka kule. Kwa hiyo royalty yao inaenda kwa mwanamke wake na kule aliko.
Alipoolewa.
Watoto wa kike royalty yao iko kwa wazazi. Kwa hiyo ndio maana wanakuwa na msaada zaidi kuliko wanaume.
Basi watoto wa kike mbarikiwe sana.
Maana vya mwanaume vinaliwa kula alikooa. Vya mwanamke wewe ndio unavila.
Lakini sio wanaume wote mzee.
Wanaume walio wengi.
Okay. Sawa. Okay, mwenyekiti karibu.
Sorry, kama kuna mtu ambaye ana swali zaidi anakaribisha, lakini tutahitaji maswali machache nafikiri, maana tumejifunza somo kwa mtindo wa maswali na majibu. Karibu mwenye swali.
Basi kama hamna, japo mimi ni mwenyekiti, nilikuwa naomba kuuliza swali, ni ufafanuzi au ni swali kidogo kwa somo la jana. Somo la jana tulijifunza katika nafikiri kiini kikubwa mchungaji alielezea kuhusu hitimisho la ndoa, lakini alisisitiza kwamba hitimisho la ndoa ni mauti, na kiapo chetu kinasema hivyo. Lakini mimi nafikiri labda nisaidiwe au nisahihishwe kidogo, maana ninavyoamini pamoja na mauti pia kuna hitimisho lingine la ndoa ambalo tukisoma katika Mathayo 19 lile fungu la 9, Kristo akiwa anajibu swali alitoa msisitizo kwamba ndoa inapofungwa hao wanandoa wasiachane isipokuwa kwa swala la uzinzi. Sasa wakati nasoma hili fungu katika tafakari yangu, ninachokiona kwamba ndoa pamoja na kiapo tunachokuja kanisani kuapa ambacho ndicho tunatafuta sasa, hiyo huwa ni formality. Lakini ndoa mimi naona ni yale makubaliano kati ya watu wawili. Ukikubali kuwa na relation na mtu, whether hujaja hapa kuthibitishwa, hiyo ni ndoa. Kwa hiyo nikawa napata majibu au maswali kwamba kumbe inawezekana tunaoana wakati watu walishaoana na kuachika mara 10 na zaidi. Inawezekana that is the reality. Kwa hiyo nakuwa na maswali ambayo yananisumbua ya aina hiyo. Which is which? Kristo anasema hiki ndicho kitakachowatenganisha, mwingine akienda against, lakini kwenye kiapo tunaambiwa tu ya kwamba mpaka mauti. Tena tunapewa msisitizo wa kuvumiliana. Ni kweli tuvumiliane, lakini hilo la uvumilivu ngoja nisiliongelee. Naomba nisaidiwe hapo kwamba kipi ni kipi. Ndoa huwa tukikutana huko watano wangapi, alafu tunakuja kuthibitisha. Hizo sio ndoa, mpaka yule mwenye anaishika ujauzito ndiye anaonekana kwamba huyu kweli kapitiliza. Thank you.
Hapo ndani kuna tena nimepata. Kwanza ndoa, tunapozungumza ndoa ni hii iliyokidhi vigezo vyote na ina cheti cha ndoa. Tunakutambua wewe ni mume wa fulani na wewe ni mke wa fulani na mlikula viapo, basi hiyo ni ndoa. Za kwenye gesti na wapi huko bado haijafikia hatua hiyo, japo Biblia inasema yule uliyezini naye umeshaunganishwa pamoja na yeye. Iko fact fulani hapo, lakini haihalalishi kwamba imekuwa ndoa. Sasa kwenye hizi ndoa ambazo watu wanakula viapo, kweli tunasema mpaka mauti, yani ndio maana yake hasa kwamba hatutarajii hiyo ndoa ifikie mwisho kwa namna yoyote ile, kwa sababu yoyote ile, isipokuwa kwa sababu ya kifo. Huo ndio mpango wa awali. Lakini nyewe wenyewe mnakumbuka kwamba Yesu aliulizwa kwamba ilikuwaje Musa alituruhusu kuacha mke kwa kila sababu? Yesu akubisha, ni kama anakubali ni kweli Musa alifika wakati akawaruhusuni kuacha mke kwa sababu yoyote ile, ameunguza mboga, amefanya nini, unaacha. Musa alisema isiwe shida, acha tu. Na ikiwa Musa aliruhusu, na Musa ni mtumishi wa Mungu, wale walioachana kwa maagizo ya Musa walikuwa wana makosa yoyote. Na anasema alifanya hivyo kwa sababu ya ugumu wa nini? Wa mioyo yenu. Yeye Yesu alitambua jambo moja tu ambalo alilitolea kibali cha kuachana, uzinzi. Lakini ni kuachana na huyo ambaye unahakikisha kwamba amefanya uzinzi. Hiyo kwa Yesu aliiona ni sababu kubwa sana kwa wanadamu kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Lakini ila tena akasema ukimwacha huyu ambaye amezini usioe. Hivyo hivyo. Kwa hiyo ukiangalia ni kama vile hajaruhusu, yani haina hata maana yoyote. Unamwacha alafu usioe, kama tunataka tuifuate vizuri yani. Kwa hiyo kwa namna nyingine ni kwamba hata hii ya kuzini bado unaweza ukaendelea kuishi naye mwanamke uliyemkuta Amezini, aliyekuzalia Mchina, unaweza ukaendelea kuishi naye kabisa. Na ndio Ukristo, na ndio ukomavu. Kwa sababu Kristo alipotuoa sisi wakati ule wa ubatizo, tunapofanya uzinzi na shetani tena kwa kufanya dhambi, hatuachi. Kama kuna aliyeoa mke mzinzi sana ni Kristo. Yaani mimi na wewe tu wazinzi kweli. Lakini hajafikiria kutuacha. Alikuwa anatamani na sisi tungejifunza zoezi hilo, maana lina umuhimu mkubwa sana kwetu, lakini amekuta kwamba pana ugumu kidogo na sisi. Kwa hiyo ameruhusu kuachana kwa mtu mzinzi, lakini sababu sasa hivi zinazidi kuongezeka wapendwa. Kama mtu anatishia uhai wako, mnaachana. Nikaona juzi ukisoma kanuni ya kanisa hata kichaa. Tumezungumzia juu ya kichaa. Nilikuwa naongea na dada mmoja akazungumzia jinsi alivyo alisikiliza jana nilipokuwa nafundisha kwamba unatakiwa uvumilie mumeo. Ni mtoto wa ndugu yangu, akawa anaambia ye mume wake waliachana kwa sababu alikuwa anampiga kama ngoma, kama nyoka. Yaani anasema akilewa, akitoka kwenye ulevi wake anachanganya na bangi, yaani anakanyaga bila kuangalia anakanyaga wapi. Mke wangu akamuuliza, sasa wewe ulikuwa unakanyaga, wewe ulikuwa unafanyaje? Sema mwanzoni nikajifanya mpole, baadaye ikawa sasa na mimi tunakanyagana tu hapo ndani. Baadaye nikaona oho, hapa nitaweka kilema, nikaamua tuachane. Akaniuliza, baba, hiyo ndio kama hiyo kweli, wewe unasemaje? Ningeendelea kuwepo pale? Nikasema sawa tu. Kwa hiyo kwa ukweli leo hii niwaambie ni ukweli, watu wanaachana kweli kweli. Yaani watu wanaachana na hii spidi inatisha, sijui itakuwaje baada ya miaka fulani huko mbele. Vijana wanaooa leo hawana ustahimilivu kabisa. Kweli kuna makosa unayaona, unasimulia, unasema kweli hili kosa. Lakini ukiangalia wewe mlio wa zamani, unasema haya makosa tulikuwa nayo, tunavumilia, hawa vijana vipi? Kwa hiyo wanaacha, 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 wanaacha. Kwa hiyo nafikiri nimejibu swali. Wale ambao mtakuwa mmeongoka vya kutosha, msiachane. Unaenda kumwoa nani aliye malaika? Unaweza kugundua kwamba hata yule uliyemwacha nafuu kabisa kuliko huyo mwingine uliokwenda kumvagaa. Na imetokea mahali pengi, mtu amemwacha mkewe akaenda akaoa, halafu yule mke anapoenda kuolewa na mtu mwingine anaanza kusema kwamba mimi huyo mke wangu. Yaani sio vitu vya kuhadisiwa, live watu niliokuwa na waheshimu sana. Vipi? Anasema kule ndiko kwenda kule, hapana, kule ni hatari zaidi. Kwa hiyo hakuna kuachana, huyo huyo uko naye. Si nisema kwamba huyo ni kichaa mwenzio huyo. Mwambia kichaa wangu mimi sikuachi. Tunaenda hivyo hivyo mpaka kieleweke. Basi vumilia tu ndugu yangu. Kwa hiyo kwenye ndoa jamani, tuvumiliane. Basi nafikiri maswali yamekwisha. Kiti tunaombaje? Nani anatuletea ombi? Basi labda tusimame leo, mimi niombe. Tusimame niweze kuomba wakati wa kufunga. Tuombe. Baba yetu mwema mbinguni, ndoa ni chuo, na hasa kwetu sisi wenye dhambi ni chuo kweli kweli, kwa sababu kuna mambo mengi ya kuvumiliana yanayokera hasa. Lakini basi kwa neema yako, wengine tumefikisha miaka 10 ya ndoa, wengine 20, na wengine tunaelekea katika uzee tukiwa pamoja. Tujalie tumalize hiyo safari vizuri. Tumalize safari hiyo vizuri tukiwa hatuwakeri watoto wetu wala wajukuu zetu, bali tukiwa watu wenye kubariki, wenye kushauri, wenye kufundisha, na uwasaidie hawa watoto wetu ambao wamekuwa wakitunza wazazi, wakawe wavumilivu.
Kwa sababu kuna baraka nyingi sana ndani yake. Hata kama wakati fulani.